Kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, hizi ndizo kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, siwezi sahau wema wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau kule ulikonitoa, siwezi sahau upendo wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau wema wako, wema wako Mungu. Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana. Oh, oh.
Nakumbuka nilikuwa wa chini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa wa dhambi, ukaniokoa. Nakumbuka nilikuwa masikini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa mchafu, ukanisafisha. Hey, siwezi sahau wema wako Mungu, siwezi sahau kule ulikonitoa. Siwezi sahau wema wako Mungu we. Hey, siwezi sahau Baba, siwezi.
Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali,
Yeah.
umenitoa mbali sana.
Baba,
Oh, oh.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nimekuja mbele zako masaa haya na dakika hizi Bwana, maana Yesu Baba wa mbinguni ni wewe tunakualika wakati kama Yesu Mfalme, maana jua kwamba wewe ni Mungu wa karibu, umesema utakapopita utashuka. Na Baba, tukilitia jina lako Bwana, hakika unaenda kuonekana Bwana. Shuka Mfalme na uwezo wako Bwana katika kusanyiko hili Mfalme, ni kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye aliyelala Baba. Baba, tumelitia jina lako mwana wa Mungu, onekana Bwana kwa kila mmoja, kwa familia, wapendwa wote na marafiki na jamii yote Baba imejikusanya mahali hapa Bwana. Tumealika Roho Mtakatifu akapate kutawala Yesu. Wacha mwana Mungu kwa kila sehemu ambayo tunatembea nayo, Yesu kapate kuwa kiongozi, Baba kapata kutawala na kutamalaki Bwana. Na Baba wa mbinguni, utakapotenda hivyo tutakushukuru na tutakuinua katika jina lako.
Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Jua vema Bwana, niko mbele zako, yajua mawazo yangu, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Karibu Bwana, karibu, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, moyoni moyo wangu tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala, moyo wangu upone. Baba wa mbinguni, tunazidi kushukuru Baba, tukikuinua kwa wakati kama huu Yesu, maana hakika ni wewe Mungu umekuwa pamoja nasi, maana hakika wewe ni Jehova Emmanuel. Asante Mungu, maana umekuwa pamoja nasi Bwana, na sasa imefikia Bwana wakati wa kusikia neno lako, maana umesema mwanadamu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno tokalo kwa kinywa chako. Baba, shuka Yesu na uwezo wako sasa, mtumishi wako ukamtumia sana mapenzi yako Bwana, wachilie Roho wako Mtakatifu akapata kutawala sasa kupitia neno hili Yesu, maana likaanza kuwa ni msaada kwetu, likapata kujenga, likatufundisha, hata likawa la kufariji Bwana, maana wewe Mungu unaenda kunena nasi kupitia mtumishi wako, na ukapata kumtumia sawa na mapenzi yako, maana mtumishi wako na kupitia Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kwa moja kwa sababu ya muda, wacha niende kwa maandiko. Tunasoma kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 3 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili tu. Maandiko anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mbili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana tukuzwe.
Haleluya.
Mpendwa wa Bwana ulio mahali hapa, ni wakati wa kila mmoja akae katika njia za Bwana, kwa sababu kila jambo hutendeka kwa makusudi ya Bwana. Haijalishi ni jambo lizuri, haijalishi ni jambo libaya, lakini maandiko yanamalizia akisema ya kwamba kila jambo hutendeka kwa makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mmoja, hata uwe unakubali neno, unakataa neno, lakini mwisho wa siku tunasindikizwa na neno. Hata mwizi akiiba, mwisho wa siku atabakia na uwizi wake, lakini neno la Bwana litakuwa linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ni mimi na wewe.
Amen.
Baba wa mbinguni anatushauri tukabidhi maisha yake yetu kwa Bwana, ili parapanda itakapolia tuwe wamoja katika wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya siku hizi ni fumbo, leo huko, kesho huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo uko na uzima, kesho hauko na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mpendwa, kila jambo hutendeka kwa makusudi ya Bwana. Sasa uko na nguvu, pengine kesho hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Nafikiri kila mmoja alikuwa mahali pale ameona nini kinatendeka. Kifo hakina hodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo cha msingi, kuna jambo ambalo liliwekwa sirini sana na Bwana, kwa sababu saa hii hata mimi ningejua nakufa saa hii, ama niambiwe mwezi ujao ama mwaka ujao utakufa, nitaamini kile changu chote nitakula.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini Mungu akaona hilo jambo aliweke kuwa ni fumbo, ndio wale Mungu amekupatia, pengine kama ulikuwa na chochote uache katika njia ya kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa ulio mahali hapa, baba ambao umenizidi umri, warika, wadogo zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo Mungu anahimiza utangaze msimamo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Najua si wote waliotangaza msimamo, hata pengine kuna wengine wanasikia wakiharibiwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wanasema, wanaangalia, wanasema Bwana maliza haraka haraka maana niko na mipangilio mingine. Wacha nikwambie, mipango yote iko mikononi mwa Bwana. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nani, lakini kwa Bwana hakuna maskini wala tajiri.
Sote tu wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni azidi kutuonekania, Mungu wa mbinguni azidi kutusimamisha katika hali ya majonzi na huzuni. Mungu wa mbinguni asimame na sisi, atutie nguvu. Wacha niombe. Baba, ni kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, Mungu wa mbinguni mfalme, tazama Bwana, ni wakati wako mwema Baba wa mbinguni, na inua na imidi jina lako sana dakika hii. Umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu mwaminifu. Baba, nakutukuza ni kwa ajili ya neno lako. Tazama Baba, neno lako ni mbegu njema mioyoni mwetu Bwana. Wacha Baba wa mbinguni ukatufariji na ukatuinue. Wacha Baba wa mbinguni ukatusimamishe, ukatujalia afya njema hata na riziki za kutosha ndani yetu mfalme. Baba, katika yote yaliyosalia yaliyo mbele yetu Bwana, tunazidi kukabidhi mikononi mwako Bwana, ili ukawe kiongozi, katuongoze katika kila jambo. Wacha Roho yako Mtakatifu Baba katuongoze katika kila jambo. Tubariki, tuinue. Asante Jehova, asante Mungu ni kwa ajili ya hivyo vipindi vingine. Baba, tuongoze, tupiganie, na ni kwa damu ya Yesu, jina la Yesu naomba hata na kuamini. Barikiwe na Baba wa mbinguni. Mungu wa mbinguni atuinue, atubariki. Karibu mwendesha shughuli.
Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
Toa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli,
Ya kuwakaribisha, naomba niwakaribishe nyote hapa kwa Mr. Stanley ama kwa babu yetu anaitwa Joseph Nguo. Mjisikie mkiwa nyumbani. Asanteni kwa kuja, mmekuja kutufariji, tunashukuru sana. Ratiba inaendelea na tutakuwa pamoja. Asanteni.
Tupige kofi lake moja kiroho.
Hamjambo. Kwa niaba ya mzee mtaa ameshikika mahali na wakaribisha katika mtaa huu Gaza Bangladesh. Sote tumeondokewa na ni jambo gumu sana, kama mnavyoona hali vile nyote mmeiona, si jambo rahisi. Nawaomba kuwakaribisha kwa roho moja, karibuni.
Mimi ni leo aitwa Omari, tumefanya naye muda mrefu kazi, tulikuwa kwa ulinzi kwa tushushe. Tumefanya kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo tumesikia uchungu sana kumpoteza rafiki yetu, hata siku ya mwisho tulikuwa naye. Hata akiwa pale siku ya mwisho mimi nilienda tukamwona saa 10. Lakini ya saa 4 usiku akaambiwa ametuacha. Kwa hiyo ni kugumu sana kwetu kwa madereva wote. Wako nje kile kingine wanashindwa kuongea. Kwa hiyo mimi nasema pole kwa rafiki zetu sote na ndugu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Tevin Mwandawiro ama Tevin Jaden. Stanley alinijua, mimi sikumjua kwa kwanza, ni mkubwa wangu. Alinijua nikiwa mdogo mpaka nikaingia barabarani. Tukakuwa tunasalimiana kama ishara ya madereva, unasikia ile honi. Hiyo ndio tulikuwa tunasalimiana kila wakati. Tunaomba familia, poleni sana kwa yale yametokea. Tuko pamoja.
Pia labda kama uko na mchango, tumpigie makofi Azadin, tumpigie makofi Caroline One. Kofi mazuri ndugu yangu.
Familia, wakazi wote wa Kaloleni, watu Kariakoo, Tanzania, Bondeni, wote ambao mliofika hapa hivi. Mungu yu mwema na kila wakati. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi nafikiri sitaongea sana sababu tulikuwa hapa juzi kwa mchango na tumekuwa na familia tangu hii maneno ilipotokea. Leo tumekuja kwa safari ya ndugu yetu ya mwisho. Tukishatoka hapa atarudi tena Kariakoo. Ndio ameshatuaga bye bye, anaenda nyumbani. Mimi sina haja kurudia mengi kwa sababu inanichoma roho sana. Niliwaambia juzi, Stanley si rafiki yangu, ni ndugu yangu. Hakuna siku Star ashanitaga mimi mheshimiwa, wala hakuna siku ashanitaga boss. Alikuwa ananiita Azdi miaka yote mpaka kuja kufariki. Lakini kwa familia, kwa dadangu Martha, najua nafasi mzito sana kwako, lakini tukishatoka kuzika, mimi mwenyewe personal nitakuja kutembelea nyumbani, tuone kama tutaweza kusaidia, kwa sababu sasa wewe ndio nguzo ya familia. Nimekuja na ndugu yangu lakini ameshindwa kuongea. Ameniambia yeye hawezi ongea, yani ndio hivyo ulivyotupiga sisi pia kule nyumbani. Lakini pia nimekuja na timu yangu ofisi, kuna watumishi wangu ofisi wako hapa, Rama na Doreen,